Mlikuwa mnaisubiri kwa hamu kama wanayanga. Kwanza unaona vibe la mashabiki likoje?
Vibe ni kubwa, ndio maana uwanja umejaa, tiketi zote zimeisha, sold out. Na hiyo ni sold out ya ukweli ambao sisi wananchi tumefurahi. Na tunasema wazi wazi tunampongeza msemaji wetu Ally Kamwe kwa sababu ameweza, yeye ndo binadamu pekee anaweza kuujaza uwanja bila viporo. Kwa sababu timu zingine zinajaza uwanja, kwa mfano kama Makolo wamejaza uwanja Ubwela kwa mechi mbili na fungulia mbwa juu. Yaani wamejaza mechi kiporo cha mechi ya Berkane, wamekuja kuingia kwenye tamasha lao la ovyo ovyo. Bado wamefungulia mbwa, wameingia bure. Sasa sisi angalia, wananchi ni wengi nje na ndani wamejaa. Na kila mwananchi kavaa jezi mpya.
Wanasema wameshamaliza kila kitu kwenye tamasha lao, kwamba mtakachofanya chochote leo mtakuwa mnawega wao. Hii lina ukweli?
Kama tunawaiga waje tarehe 16 tuje tuoneshane nani kamuiga mwenzie. Atakayepigwa tarehe 16 ndo kamuiga mwenzie. Wakubali.
Mchezo wa tarehe 16 ni mchezo ambao unavuta hisia za wengi. Ninyi kama wananchi mmejiandaa vipi kuelekea mchezo huu?
Tumejiandaa kuendeleza kile ambacho tumezoea kukifanya kila siku. Ndio tunataka tukifanye, labda tumekiboresha. Kama kilikuwa moja, ushindi utakwenda kuwa bao 4. Lakini kwa timu aliyoitambulisha ile, kama ndo ile, kama walikuwa wafanye utani ndo timu ile, goli 6 zipo.
Bana, kwenye leo atakuwepo Zuchu, atakuwepo Dogo Pattern na wasanii wengine kibao. We ni nani ambaye unamsubiri kwa hamu aweze kupanda jukwani na kuperform?
Wasanii wote, lakini Zuchu ndo muhimu zaidi, D Voice, wote wasanii wote muhimu, lakini Zuchu ndo anawauma sana Makolo kwa sababu amewahi kwenda kwenye tamasha lao akupata vibe lolote Zuchu. Kwa leo nataka nimuone Zuchu anapata vibe ambalo hajawahi kupata. Kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu kwa sababu ni msanii ambaye yeye mwenyewe amethibitisha kwamba hakuna tamasha kubwa Afrika kama Yanga. Na Zuchu leo nataka tumpe heshima yake akasimulie.
Bana, kushukuru.
Hapo.